Hello watu wangu wa nguvu, imebainika kwamba mchungaji wa New Life Church Center anayefahamika kama Pastor Ezekiel Odero amerudi into business fully. Ni baada ya kujipata on the wrong side of the law. Ni wiki kadha wa kadha ambazo zimepita huyu mchungaji alipoachiliwa kutoka rumande kwa kutoa bondi ya shilingi milioni 3 na akaunti zake za benki kuweza kufunguliwa baada ya kufungwa na DCI after kuanzishwa investigation dhidi yake kwa kulinkiwa na mauaji ya waumini wake kule Shakahola. Siku ya Jumamosi, Pastor Ezekiel alifika kule Kisii for groundbreaking ceremony ya ufunguzi wa kanisa la New Life Church Center Branch. Ezekiel aliongoza ibada ya maombi na akabariki eneo ambalo kanisa litajengwa ambalo litakuwa likisimamiwa na nduguye mdogo Gira Odero. Ezekiel Odero alijawa na furaha tele kwa kuwitness kuhamishwa kwa kanisa kwa spacious area. Hili kanisa linahamishwa kutoka Lianyabalo, Suneka, Bonchari constituency mpaka Mosocho. Aliweza kuacknowledge challenges ambazo kanisa hili liliweza kupitia kuweza kusecure a piece of land pale ambapo litakapojengwa, na akasema kwamba kuna umuhimu mkubwa wa hili kanisa kuweza kujengwa kule kwa Kisii community, na pia aliweza kushukuru serikali kwa kumpa kibali kuattend na kuhubiri at that event. Previously alikatazwa kuhubiri mahali popote na kuna wakati alikamatwa Machakos kwa kushukiwa kuhubiri controversial preaching kule Mavueni. Guys, that's all for today, and if you are new to this channel, kindly please consider subscribing and don't forget to click the notification bell for more updates.